Matukio katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2, kila ambacho kilifanyika katika Matendo ya Mitume 2. So Matthew amekuzakuza sana, lakini nilikuwa namwambia Mungu muondoe tu hapo, kwa sababu kwenye ameenda sasa no. Mungu akati akajikuta tu kwamba ameingia kwenye kwingine. Hata ukimuuliza kwenye maana hata chenye alikuwa anataka kabisa tuone aliacha. Na nilijua, sikujua nikiwa hapa, nilijua nikiwa kwa nyumba chenye utafanya. Hata si leo, jana. Jana ndio nilijua hicho ndio utafanya. Sasa wakati uliingia kwanza ndio alianza nayo. Nikasema Mungu asiende sana. Alafu si maombi mabaya, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa anasema hataki sana kwenda nje, anataka amalize topic. Si alikuwa amesema amalize topic, lakini akaanza kusafiri. Sasa nikasema shida anasafiri. Amesafiri kuingia kwangu sasa. Nasema Mungu mkuse asiende zaidi ya pale. Kwenye, alafu Mungu akamsaidia na akasafiri kwingine. Nikasikia kama ameacha, hapa ameacha. So leo nasikia tu, anyway, acha Mungu atusaidie. Glory to God. So fasiri ya Luka part 7a, matukio katika Matendo ya Mitume 2. So kama unaandika, ukishindwa kuandika utafuata notes, utafuata copy ya YouTube kwenda kujisikilizia pole pole. So nitaanza kwa kusema kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume ni simulizi la matukio ya ushahidi wa macho baada ya Yesu kufufuka toka kwa wafu. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni simulizi la matukio ya ushahidi wa macho baada ya Yesu kufufuka toka kwa wafu. Kumbuka tuko kwenye somo letu ni fasiri ya Luka. Na nashukuru Mungu kwamba somo hili limechochea wengi wananena zaidi, na wale ambao walikuwa waneni walianza kunena na tuko pamoja. Amen. Na pia nashukuru kwamba wengi wamekuwa wakifasiri pia baada ya kunena, wanafasiri kila ambacho wananena. So ni somo ambalo limetutia nguvu, utakuwa ukirudia rudia mara kwa mara, na tukiendelea litakuwa likizidi kukusaidia. So kitabu cha Matendo ya Mitume ndio nataka tuangalie kile ambacho kilifanyika katika Matendo ya Mitume 2. So ni simulizi la matukio ya ushahidi wa macho baada ya Yesu Kristo kufufuka toka kwa wafu. Na pia kinatoa taarifa sahihi kwa mashahidi waliopokea. Mashahidi ambao walikuweko pia wakati Yesu anafufuka. Pia kinatoa taarifa sahihi kwa mashahidi waliopokea ama waliokuweko baada ni wakati Yesu anafufuka, au walioyaona hata Yesu akiwa mwilini mpaka Yesu anakuja anakufa anazikwa anafufuka. Mashahidi yao, kitabu hiki kinatusaidia kuona kwamba walikuweko. Haleluya. So ni mashahidi ya matukio yaliyotokea baada ya Yesu kufufuka toka kwa wafu. Kitabu hiki kinatupa kuona kwamba ama kinatupa taarifa sahihi kwa mashahidi waliopokea au walioona huo ufufuo ama waliokuweko wakati wa ufufuo. Mashahidi ya matukio ama ni mashahidi ya matukio yaliyotokea baada ya Yesu kufufuka toka kwa wafu. So kimsingi ni simulizi ya kile mitume wanafundisha. Ni simulizi ya kile mitume wanafundisha. Simulizi ya kile mitume wanafundisha. So kitabu cha Matendo ya Mitume mwandishi wake ni Luka. Mwandishi wake ni Luka mnayemuita Luka Mtakatifu, ambaye pia ameandika moja ya vitabu vya Injili. Luka ndiye ameandika hiki kitabu cha Matendo ya Mitume na pia akakuja akaandika moja ya vitabu vya Injili ambacho ni kitabu chake cha Luka. Na tunaweza tukaangalia Acts chapter 1 verse 1 na verse 2. Tutasoma kwa haraka tafadhali ukiwa pale msomaji wetu. Matendo ya Mitume 1:1 na 2.
Matendo Ya Mitume 1:1 inasema, kitabu kile cha kwanza
Yes. Kitabu kile cha kwanza ni kipi?
nalikiandika,
Oi, kitabu kile cha kwanza ni kipi? Luka. Ehe.
kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha.
Yes, so alikuwa anaandikia nini? Theofilo. Ukianza kukisoma kile kitabu pia utaona alikuwa anaandikia mkuu Theofilo. Ehe.
2 inasema, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua.
Ehe. Yes, wale mitume alio wachagua. So Theofilo aliandika kuhusu tangu kuzaliwa kwa Yesu. Luka alimwandikia Theofilo kuanzia kuzaliwa kwa Yesu mpaka Yesu nini, mpaka Yesu, tangu Yesu kuzaliwa na mpaka Yesu kufuka. So inaonyesha kwamba Luka aliandika kitabu kwa mkuu, ama alimwandikia mkuu Theofilo. Luka huyu aliandika kitabu chake cha kwanza akimwandikia mkuu Theofilo baada ya Yesu kufufuka kwa wafu. Kumbuka kitabu cha Matendo, kitabu cha Luka kimeandikwa baada ya Yesu kufufuka toka kwa wafu. Kitabu hiki kiliandikwa, kitabu cha Luka kimeandikwa baada ya Yesu Kristo kufufuka kutoka kwa wafu. So alikuwa amekwisha kuandika kitabu cha kwanza. Wakati anaandika kitabu cha Matendo ya Mitume alikuwa amekwisha kuandika kitabu cha kwanza ambacho ni kitabu cha Luka. Kumbuka vitabu hivi vya Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana ni vitabu pia ambavyo vimeandikwa baada ya kuwa Kristo amefufuka kutoka kwa wafu. Hallelujah. Glory to God. So Luka aliandika kwa Theofilo akimwelezea matukio yaliyotokea baada ya Yesu kutoka kwa wafu. Luka aliandika kwa Theofilo, ama alimwandikia Theofilo, mkuu Theofilo, akimwelezea matukio yaliyotokea baada ya Yesu kutoka kwa wafu. So ndio hicho kitabu cha Luka. Na ameelezea maisha ya Yesu katika hicho kitabu cha Luka akiwa duniani kabla ya kufa kwake. Kisoma kitabu cha Luka, Luka ameelezea maisha ya Yesu duniani kabla ya kufanya nini? Kabla ya kufa kwake. Kwa hiyo Matendo ya Mitume ni kabla Matendo ya Mitume ama niseme, wacha niseme kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka kimepesi sana kwa maisha ya Yesu kabla ya kukufa. Kitabu cha Luka kinapesi sana, kinaongelea sana maisha ya Yesu kabla ya kufa. Kinazungumzia sana maisha ya Yesu kabla ya kufa, ama kabla ya kufa na kufuka kwake. Luka 1:1 mpaka 4. Luka 1:1 mpaka 4.
Luka 1:1-4.
Yes.
1 inasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona.
So Luka alifanya nini? Alihadithiwa. Luka alifanya nini?
Alihadithiwa.
Kitabu cha Matendo ya Mitume, mambo haya Luka alikuwa akipewa kama historia. Alikuwa anahadithiwa mambo yaliyofanyika, yeye hakuwepo. Amen.
Amen.
Ehe.
Kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Yes.
Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, Kuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu,
So Luka alifanya nini? Utafiti. Alihadithiwa na yeye akafanya utafiti ili utafiti ulio sahihi na akamwandikia mkuu Theofilo. Ehe.
upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa.
Haleluya.
Amen.
So mnakumbuka wakati before hizi vitabu vya Injili viandikwe, kulikuwa na maswali mengi. Maana kulikuwa na watu wanajaribu kusema mambo mengi kuhusu kusaliwa kwa Yesu na mambo mengi. So wengine walikuwa wanaleta hadithi ambazo hazipo. So watu wakawa wanataka kuchanganyikiwa kwamba sasa tutahubiriwaje Yesu ambaye na hatujui historia yake inakaaje katika taifa lile la Wayahudi. Ni the same tu na mfano ni kama kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo hakiwezi kuwepo kama hakuna kitabu cha Kutoka. Na kitabu cha Kutoka hakiwezi kuwepo kama hakuna kitabu cha Mwanzo. So kama hakuna Mwanzo, hakuna kitabu cha Kutoka. Kama hakuna kitabu cha Kutoka, hakuna kitabu cha Mwanzo. Glory to God. Glory to Jesus. Takuja kuyajua mbeleni, lakini kaa nayo kwanza. Glory to God. Ndio unaona vitabu vinasomwa kwa pamoja. So kama ni hivyo kwamba Luka alijifanyia utafiti wa mambo hayo, so kitabu cha Matendo ya Mitume kitakuwa ni kitabu cha historia. Ni kitabu ambacho pia alifanya utafiti wake wa kutosha. Alihadithiwa, kuna mambo aliulizia wale ambao walikuweko wakati ule ili kwamba ajue nini ambacho kilifanyika wakati ule. Glory to God. Maana Luka anasema alijitafutia, anasema alijitafutia. Alijitafutia mambo yaliyotokea. Alijitafutia kujua nini kilitokea wakati ule. Ndio utaona sasa kitabu cha Matendo ya Mitume ni matukio. Hakuwa anafundisha, alikuwa anaelezea matukio, kila ambacho kilikuwa kinafanyika, lakini si kujenga fundisho. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So Luka anampa msomaji, wakati unasoma vitabu vya Luka utakuta kwamba anampa msomaji majina ya watu. Luka utakuta amezungumzia majina ya watu, si ndio? Anazungumzia pia majina ya watu. Na pia anapatia msomaji majina ya mahali, majina ya mahali. Glory to God. Akielezea matukio yaliyokuwa yakitukia. Akielezea matukio yaliyokuwa yakitukia. Anapatiana majina ya watu na majina ya mahali akielezea matukio yaliyokuwa yanatukia. Hii inatuonyesha kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume kitakuwa cha uandishi zaidi wa taarifa ya mambo yaliyotokea. Hii inatuonyesha kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume kitakuwa cha uandishi zaidi wa taarifa ya mambo yaliyotokea. Ya mambo yaliyotokea. Maana kuna majina ya watu, kuna majina ya mahali pia, na kuna matukio yaliyokuwa yametokea. Ni kama tu vile vitabu vya Injili vilivyoandikwa. Yaani kama vile ambavyo vitabu vya Injili viliandikwa, hivyo ndivyo pia kitabu hiki cha Matendo ya Mitume pia kimeandikwa. Haleluya. Haleluya. So kitabu cha Matendo ya Mitume si kitabu sana cha mafundisho. Kitabu cha Matendo ya Mitume si kitabu ambacho kinaweza kujisimamia peke yake kwamba unafundisha watu. Ngaja leo inafanyika hivyo sana sana. Lakini si kitabu ambacho kimejisimamia kwa fundisho. Kuna maana matukio, mfano nikupe mfano wa matukio. Kuna wakati wa bomb blast ile ya Nairobi, si ndio? Mnajua kuna watu, mimi wakati ule nilikuwa nyumbani. So kulikuweko na watu walikuweko, hata baba yangu alikuweko wakati ule. Hiyo nyumba ilikiporomoka, yeye alikuwa ni kama opposite. Yeye ako kwa hiyo nyumba ya opposite korofa ya hiyo, na yenye inaanguka ni hii. So walishuhudia. Glory to God. Sasa yeye anaweza akasema tu kila tuliona mlipuko ghafla ukalipuka kidogo, nyumba ikaanza vioo vinaruka, maana kioo kilikuwa kinaruka ikikuta na kukata. So hawezi akakupa Details, ni nani wahusika, ama anaweza sema ndio watu tuliwaona, lakini hajui, hawezi kukupa more details than ya kile yeye aliona. Haleluya. So yeye anatoa kitu kama taarifa kwamba mimi niliona tu hivi mlipuko pwa ghafla ikafanyika hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kwanza kukuelezea hawa jamaa vile walikuja, wakapanga, wakatengeneza, wakaweza bomu yao mahali fulani, wakatoroka. Hana huo, hana hiyo ama hachaelezea hiyo. Haleluya. So mwandishi wa Matendo ya Mitume Luka hachakupa details ya kila kitu ambacho, yani kama anakufundisha yeye, anakupa matukio, anakusimulia matukio yaliyofanyika pale. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So Luka ya Luka ni uwakilishi wake ulitukia wakati ambapo kulikuwa na ushahidi wa, yani sema hivi Luka, yani language. Pigieni Sister Rose makofi. Ameshamaliza. Language ya nani? Ya Luka. Ni uwakilishi wake, ni uwakilishi wake uliotukia wakati ambapo walikuwa na ushahidi wa macho. Yaani kulikuwa na watu ambao walikuwa na ushahidi wa macho. Kuna watu ambao walikuweko pale wakiona kwa macho yao mambo, ushahidi wa macho, mambo ambayo watu wanakuwa wameyaona. Yaani Sister Rose alisema nini? Language ya nani? Ya Luka ni uwakilishi wake. Ni uwakilishi wake uliotukia wakati ambapo walikuwa na ushahidi wa macho. Ama vile anaandika, wakati anaandika, kumbuka alijua kabisa kulikuweko na watu ambao waliona mambo yani waliona mambo yale, watu ambao walikuweko. Yani wakati mfano jambo fulani limefanyika mahali na hukuwepo, so wakati anaandika, anaandika kwa sababu gani? Kulikuweko na watu ambao walikuweko, so maanake hao watu walikuwa msaada kwenye kujitafutia. Haleluya. Wakati anatafuta nini kilifanyika, si tu kutoa kusema kitu. Unajua mtu anaweza akasimulia kitu ambacho hakuweko na asiulize nani alikuweko. Ni kama waandishi wa habari, kitu ikifanyika mara mingi hawakuangi. So huwa wanakuja wanaanza kutafuta wale walikuweko. Kila mwandishi anakimbia station yake iwe ya kwanza kuleta hiyo habari. So anaenda anaulizia uliza, wewe ulikuweko, kulikuwaje? Kulikuwaje? So kumbuka yeye chenye anatafuta yale matukio namna yani kulikuwaje. Hatafuti more details. Glory to God. Yeye anataka kutafuta tu nini ilifanyika. Nini ilifanyika pale? Anachukua. So ataenda aangalie hiyo habari, alafu ata edit. Alafu kuna muktasari atapeana. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa kama muktasari. So wakati Luka anaandika, kulikuwa na mashahidi wa mambo ambayo watu walikuwa wameyaona kwa macho yao. Kwa kusema hivyo, kitabu cha Matendo ya Mitume kitakuwa ni rekodi ya matukio na utimilifu wa ahadi. Kitabu cha Matendo ya Mitume kitakuwa ni rekodi ya matukio na utimilifu wa ahadi. Utimilifu wa ahadi na unabii kama ushahidi wa macho. Kitabu cha Matendo ya Mitume kitakuwa ni rekodi ya matukio na utimilifu wa ahadi.
na unabii kama taarifa ya ushahidi wa macho. So sio maelezo ya matukio yenyewe, sio maelezo ya matukio yenyewe, si maelezo ya matukio yenyewe. Na hii inatupa ama hii inapaswa kutupa mwongozo tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Hii inafaa itusaidie kutuguide ili tunaposoma kitabu cha Matendo 2 tujue kwamba yeye hakuwa anatoa fundisho, bali alikuwa alizungumza tu matukio ambayo yalifanyika wakati wa Pentekoste. So hii itatusaidia kuona kwamba hiki kitabu kina rekodi matukio, kila watu walisikia, kila watu waliona kwa macho, yani utimilifu wa ahadi na unabii wa manabii wa Agano la Kale. Hii inatusaidia kuona kwamba hiki kitabu cha Matendo ya Mitume kina rekodi matukio, kina rekodi matukio, kila watu walisikia, kila watu waliona, kila watu walisikia, kila watu waliona kwa macho, yani utimilifu wa ahadi na unabii wa maandiko ya Agano la Kale, ama utimilifu wa ahadi. Unabii wa maandiko ya Agano la Kale ni utimilifu wa ahadi tunapokuja kusoma katika vitabu hivi vingine. Kwa hiyo ni taarifa ya ushahidi wa macho, ni taarifa ya ushahidi wa macho, matukio na utimilifu wa ahadi na unabii wa manabii wa Agano la Kale. Haya mambo yote yako kwenye kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Hivyo maelezo ama tunaweza kusema haelezei haya matukio kwa kufundisha, haelezei haya matukio kwa kufundisha, bali ni taarifa, bali anatoa taarifa ya ushahidi wa macho, wale waliona, wale walisikia. Anatoa taarifa ya ushahidi wa macho. Ni kama kusema hivi, fulani fulani akaenda mji fulani, fulani akaenda mji fulani, akatoka huko akaenda mahali fulani, akala chakula, akafanya hiki na hiki, na akasema hivi na hivi. Glory to God. So na anaeleza tu yale vile kumeenda, hakupi details. Wakati alienda huku walikaa wakasema nini, baadaye ndio atoke pale. Lakini fulani akatoka akaenda huku, lakini asemi alienda nini. Akatoka akaenda huku, akatoka akaenda huku, akafanya hivi, akala chakula, mambo kama yale. Glory to God. Tukishaona hivyo itatuongoza kustadi na kuelewa kilichotokea Matendo ya Mitume 2. Kuna dhana ambayo by the way, kama kwa sababu hizi ni topic zetu za mwisho kwa kitabu kwa fasiri ya Luka. Tunahitimisha, tuko kwenye hitimisho. Tuko kwenye hitimisho, so utege sikio kwa makini kwa sababu ya hii. Maana hii kitabu pia huwa kinaleta shida. Tumesema tukishaona hivyo itatuongoza kustadi na kuelewa kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Kuna dhana ambayo imetukia kwa watu wanaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2 kuanzia 1. Hiyo dhana imezuia waamini wengi kuwa effective katika mambo ya tongues, mambo ya ndimi. Kuna dhana ambayo inaendelea sasa hivi katikati ya watu wanaposoma kitabu hiki cha Matendo ya Mitume 2 kuanzia 1. Hiyo dhana imezuia waamini wengi kuwa effective katika mambo ya kunena kwa lugha.
Na ni matokeo ya kutafsiri vibaya kilichotokea Matendo ya Mitume 2. Ni matokeo ya kutafsiri vibaya kilichotokea Matendo ya Mitume 2. Kuna dhana ambayo si sawasawa inayowazuia waamini wengi kutokuwa na ufanisi katika matumizi ya kunena kwa lugha. Kuna dhana ambayo si sawasawa inayowazuia waamini wengi kutokuwa na ufanisi katika matumizi ya kunena kwa lugha. Kuna dhana ambayo si sawasawa inayowazuia waamini wengi kutokuwa na ufanisi katika matumizi ya lugha kama matokeo ya kufasiri vibaya haya matukio yaliyotokea katika Matendo ya Mitume 2. Inawazuia waamini wengi kutokuwa na ufanisi katika matumizi ya kunena kwa lugha. Wanapotafsiri matukio ya, wanapotafsiri, yani inakuwa ni matokeo ya kufasiri vibaya haya matukio yaliyotokea katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Nikirudia narudia nikimaanisha uandike kama unaandika. So imekuwa ikidhaniwa visivyo sahihi. Imekuwa ikidhaniwa visivyo sahihi kwamba mwamini anaposema katika lugha heti ni lugha ya mtu fulani. Imekuwa ikidhaniwa visivyo sahihi kwamba mwamini ama waamini wanapokuwa wananena katika lugha wanakuwa wananena lugha ya mtu mwingine ama lugha ya binadamu fulani ama lugha ya binadamu mahali fulani au katika lugha ya dunia. Wanakuwa wanaongea lugha ya kawaida. Yaani watu wamedhani, wameleta dhana potofu kwamba wakati mtu ananena kwa lugha anafaa wananena Kihindi, Kichina, Kijaluo, Kiluya, wakati ambapo yeye si wa hiyo kabila. I hope sisi tulioko hapa tunaijua hiyo dhana mbaya. Na tumekuwa na mkanganyiko kama huo hapo miaka ya nyuma tukiwa na maswali mengi. Glory to God. Watu unakumbuka siku moja tulikesha na wewe kwa hilo jambo tukiwa pale. Tumetoka mbali. Watu tukiwa na maswali, hii lugha yenyewe. Alafu watu unasikia ati mtu amekuja kanisani akanena Kifaransa. Wakati alinena Kifaransa, alafu mwingine anasema wakati ulikuwa unanena Kifaransa, mimi nilikuwa nasikia kwa lugha yangu. Haleluya. Sasa hiyo Kifaransa inadhaniwa ndio tongues, kunena kwa lugha, ambavyo sivyo. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ilidhaniwa kwamba waamini katika Matendo ya Mitume 2 walisema lugha za watu wa duniani. Dhana potofu ama ilidhaniwa vibaya kwamba waamini katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 walisema ama walinena kwa lugha za watu. Yaani lugha walizonena zilikuwa ni lugha za watu wa duniani. Kwa sababu nimesema hapo tuwe makini na tuwe makinifu kabisa, maana tunahitimisha mafundisho ya mwisho katika fasiri zetu za Luka. Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4 kwa haraka mno. Kitabu cha Matendo 2.
Matendo 2, Matendo ya Mitume.
Na tufungue Biblia zetu kama uko na Biblia tafadhali. Usikuwe mkaidi, usikuwe mkaidi wa kutofungua Biblia na unayo. Unafungua. Kama uko na simu tafuta kwa haraka. Tusome wote. Anza.
Matendo ya Mitume 2:1 hadi 4 inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste.
Hapo ndio Matthew alianzia kuingia kwenye fundisho la mchungaji. Alafu anasema vizuri akishuka asipikwe mawe. Na tuwe makini kwa sababu hapa kwenye tunaenda utakuwa tu umepanga fundisho, mtu anakuja analifundisha lote. Anafundisha kile tu ungesema na ndiye anakisema. Mnaona, unajua ndio unafaa ufundishe next.
Wewe ndio unafaa ufundishe next. Lakini mtangulizi amefundisha yote. Mpaka unashika kichwa unasema sasa hapa nitasimama tu niwaambie Bwana Yesu asifiwe. Kila nilikuwa nifundishe nimekwisha fundisha. Tuombe. Sisemi kitu.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentecost,
walikuwapo watu mahali pamoja.
walikuweko wapi?
Mahali pamoja.
Walikuweko wapi? Umeona umuhimu wa kukusanyika pamoja, fundisho ambalo tunafundishwa asubuhi.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Yes.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Yes.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Wote waliokuweko pale wakafanya nini?
Wakajazwa Mtakatifu.
Roho.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine
So kujazwa Roho Mtakatifu ni kufanya nini? Kusema.
kama Roho alivyowajalia kutamka.
So nani aliwajalia kutamka?
Roho.
Roho alihusika. Katika sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume, Yesu alikuwa ametangulia kusema na mitume kuwa nini alikuwa amekuja kusema na mitume kuhusu utimilifu wa ahadi. Yesu alikuwa ameshawazungumzia utimilifu wa ahadi. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Matendo ya Mitume 1:4 inasemaje? Maji na ulichungulia mafundisho yangu. Sikuachi leo. Ati usipigwe mawe. Soma.
Matendo ya Mitume
Na hata hii alisoma tu. Alisoma hata hii.
1:4 inasema, hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. So Yesu ameongelea ama anaongea kwenye mstari wa 4, anazungumzia kuhusu ahadi. Walikuwa waingojea ahadi ya Baba. Namba 5 inasemaje? Ahadi hiyo ni nini?
Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
So ahadi ya Baba inaonekana kuwa ni nini? Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ama unaweza kusema hiyo ahadi ni ubatizo wa Roho. Ni ubatizo wa Roho. Na akafundisha kama Roho kuwa juu yao. Akafundisha ubatizo wa Roho kwamba ni Roho kuwa juu yao. Ubatizo wa Roho ni Roho kufanya nini? Kuwa juu yao. Ni Roho kuwa juu yao. Ubatizo wa Roho ni Roho kuwa juu yao. Soma mstari wa 8. First, Matendo ya Mitume 1:8.
8 inasema, lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu.
akisha kuwajilia juu yenu
Tunaona akisha kuwajilia juu yenu.
Roho Mtakatifu.
Nani anawajilia juu yenu?
Roho Mtakatifu.
Huo unaitwa ubatizo wa Roho.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi So wanafunzi walianza kushuhudia Injili baada ya kufanya nini? Kubatizwa kwa Roho. Baada ya kubatizwa kwa Roho, kapokea ujasiri wa kueneza Injili. Glory to God. Glory to God. Ubatizo wa Roho unaondoa uoga ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So kila ambacho amefundisha mstari wa 5, kumbuka tuko Matendo ya Mitume 1. Kila ambacho amefundisha mstari wa 5 ambao ni ubatizo wa Roho, amefundisha mstari wa 8. So ubatizo wa Roho mstari wa 5 ameelezea mstari wa 8 kwamba ni Roho kuja juu yao. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Umeelewa ubatizo wa Roho wenye Yohana amezungumza kwamba mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini ajaye nyuma yangu atafanyaje? Atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Hallelujah. Glory to God. So kuzamishwa kwa maji hakuwezi kufanya uhubiri Injili. Unazamishwa kwa maji ukiwa muoka, unatoka ndani ukiwa muoka bado. Glory to God. Glory, glory. So, unacheka tena. Ati anasema nini? Unatoka ukiwa muoka mbaridi sana. Wa ajabu zaidi. So ubatizo wa Roho ni Roho kuja juu yao, ambao ni msisitizo sawa na wa Luka 24:49. Tena tukasomewa Luke chapter 24 verse 49. Ni msisitizo wa Luka bado. Luke 24:49.
Luka 24:49. 49 inasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Alafu Acts chapter 1 verse 8, turudia kusoma, inasema hivi, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Glory to God. Glory to God. Huo uwezo ni nini? Ni ubatizo. Huo uwezo ni nini? Ni ubatizo. Na ni ahadi ya Baba. Ni ahadi ya Baba.